Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tunaangalia vitu vinavyotokea katika mitandao ya kijamii, haswa tukipita sisi wenyewe kuangalia Yanga Sport Club jinsi ilivyo na kocha wake anaitwa Kaze. Ni baada ya ligi kuu ya Tanzania bara kucheza, wababe wa Tanzania ambao ni Simba na Yanga kucheza Jumamosi ya wiki hii, lakini ilikuwa ni siku njema kwa watu kufurahi, kunywa bia, kunywa nini, walichafua bia. Lakini sasa hapa tunakuja kuleta maneno mazuri ambayo tumeyapata siku ya leo na muda huu kwamba Yanga Sport Club ni kwamba tangu aingie yule Sport Club huyu hapa wa South Africa amekuja kufanya mambo mazuri ambayo yanaonekana kwamba Yanga Sport Club inafanya vizuri baada ya Senzo kuingia pale katika Yanga Sport Club. Baada ya hapo tumeona ya kwamba Yanga Sport Club iko vizuri, lakini siku ya leo tunawaletea habari zile habari ambazo zinafuatiliwa sana na wanamichezo au mashabiki wa Yanga pale ambapo inaonekana kwamba Yanga Sport Club wana project ya kuifanya Yanga Sport Club iwe ni timu kubwa. Habari hiyo imeonekana ya kwamba ni pale pale Anthony Lugaz anajaribu kuongea na kuhusu project zake za kwamba yani yeye amepewa habari za kuongea kwamba project za Yanga ziko vizuri na uwanja wa Yanga Sport Club Kigamboni utajengwa vizuri. Lakini katika habari hiyo inaonekana kwamba na kuna viongozi au wadhamini wakubwa ambao wanaonekana kwamba wataweza kuidhamini Yanga Sport Club, ikiwemo sana Rostam Azizi ambaye anaonekana kwamba anakuja kinyemela nyemela, bado ajionyeshi, lakini iko vizuri. Lakini ukisha cheki hayo mambo ni kwamba Rostam Azizi anacheza na Rostam Azizi anacheza na mtu mmoja ambaye anaitwa Aliko Dangote. Kuna tetesi kwamba zipo chini ya kapeti kwamba anaweza kumpokonya hiyo timu. Habari zimekuwa jinsi gani tulivyozipata sisi na habari tulivyoziona kwamba ni lazima tuziongelee, maana ni tetesi zinazokuja, lakini Rostam Azizi akijionyesha dhahiri kwamba ana uwezo wa kuichukua hiyo Yanga, lakini hataki kujichora sana. Habari hii inakuja pale ambapo Rostam Azizi inaonekana kwamba atataka kujenga uwanja wa Yanga Sport Club kule Kigamboni. Imekuwa ni noma, imekuwa ni hatari, imekuwa ni hatari sana pale ambapo Rostam Azizi anasemwa kwamba anaweza kuichukua Yanga, lakini wana Yanga wakisikia hayo wanachekelea. Kitu cha kwanza ambacho wote wameongea wale ambao wanatafuta hisa ndani ya Yanga Sport Club ni pale ambapo Rostam Azizi anaongelea kwamba anaweza kuichukua hiyo Yanga, lakini vile vile anaweza kuijengea uwanja wa michezo, ambapo vile vile Dangote akiongea naye hivyo hivyo. Vita vipo kwenye hisa. Ni kwa sababu gani sisi tumeleta hizi habari? Kuna habari zingine haziwezi kuvuka kwenye miamba au TV nyingi, lakini ile TV ambayo ipo karibu na Yanga Sport Club ndio inayoleta habari kama hizi hapa. Vumbua TV ikiwa na papasa papasa na nusa nusa.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.